Wazee, tumesikiliza ngoma mpya kutoka kwa Bright Music inaitwa Nibariki.
Kabisa.
Yawezekana kuna vitu fulani havijaenda sawa kwake, ndio maana ameamua kumkumbuka Mungu au ameamua kumkumbuka tu.
Nini kimempelekea unajua?
Unajua hizo yeah.
Kama gospel fulani.
Ngoja tumcheki Bright.
Mungu ni mwema bana, sio?
Mungu mnene.
Ah, Mungu mwema kaka.
Bwana, Mungu amekubariki bwana.
Wapi hiyo?
Naona tumeanza mwaka vizuri.
Tajiri.
Naamini Mungu atatubariki wote pia.
Amina bwana kabisa ndugu yangu.
Yeah. Bwana, nimekupigia tuzungumze kidogo kuhusiana na ngoma yako mpya mzee wangu.
Sawa sawa kaka.
Kwanza nitaka nijue kutokana na ngoma ambayo umefanya, kuna mstari mmoja ambao unasema kwamba mwaka huu uende vizuri, yani yasitokee mambo kama ya mwaka jana, mwaka uliopita. Kuna vitu ambavyo havikwenda sawa kwako?
Yeah. Ah, unajua kwenye maisha tunakutana na changamoto nyingi na kila mmoja binadamu yoyote lazima apitie changamoto, naamini hivyo. Kwa hiyo katika message ya wimbo najaribugi kwa kuvaa sana uhusika wa message ambayo nataka kuiwasilisha kwa walaji ambao ndo wa mashabiki zetu ambao wanaenjoy muziki yetu kupitia nyimbo zetu. Kwa hiyo nimejaribu kuvaa uhusika wa message ili kuwakilisha kwa watu kwamba mimi pia nahusika kwenye magumu, nahusika kwenye mazuri, nahusika kwenye mabaya, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipoongea kwamba yasitokea mwaka jana, ni kwamba kila mmoja anapoingia mwaka mpya, kwa sababu huu wimbo nimeutengeneza kwa kuwakilisha mwaka mpya ambao unaingia kwa kila mwaka. Kwa kila mtu anapomaliza mwaka na kuingia mwaka mpya anakutana na vitu vingi mwaka uliopita. Kuna mazuri atakuwa ameyapata na kuna mabaya pia alikuwa ameyapata. Kwa hiyo nimekemea mabaya yote ambayo yalikuwa yametokea au changamoto mbaya ambazo zimetokea mwaka uliopita. Sasa tuko kwenye mwaka mwingine na imani kwa baraka za Mwenyezi Mungu, basi yale yaliyokuwa mwaka jana mwaka huu yanaweza yasitokee.
Yeah, twende kwenye reality sasa. Kwa upande wako ulikuwaje mwaka uliopita 2022? Najua tujapiga story tangu mwaka huu umeanza.
Ya, ni kweli kuna changamoto, mwaka ukuwa mzuri sana. Niliachia kazi kadhaa, lakini pia hazikwenda sana kihivyo, na pia toka mwezi wa 7 mwaka jana ndo nimekuja kuachia ngoma mwaka huu mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo hapa kati unaona kabisa kuna gap, na kwa msanii na kwa kasi ya game sasa hivi ni changamoto kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo nayo ni changamoto ambayo imetokea kwenye mwaka jana 2022.
Yeah, so kulikuwa kuna vitu gani ambavyo vilisababisha ukakaa kwa muda kidogo tangu mwezi wa 7 mpaka sasa hivi haukuwa umetoa project yoyote? Nadhani project yako ya mwisho ilikuwa ile ambayo umefanya na Jolie inaitwa Tusilaumiane.
Ila
Yeah.
ni changamoto ambazo zinatuface. Kama unavyojua sasa hivi Bright ana finance kila kitu kwenye muziki wake. Kwa hiyo mtaji pia una sometimes unaweza ukaweka kazi, ukatoa kazi, umefanya kila kitu ambacho kinahitajika na pesa isirudi. Kwa hiyo sometimes tuna bet kwenye sanaa na mashabiki hawajui hilo, na kila siku wao wanahitaji kazi nzuri na kazi bora, ingawa tuna changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kuhitaji kasi, kufanya kazi kwa haraka pia inahitaji mtaji mkubwa na watu, yaani tuseme backup kubwa ambayo inaweza kusaidia vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya kazi zitoke kwa haraka.
Yeah. Sasa unaona kuna haja ya wewe sasa kutokufanya kazi mwenyewe, labda kuwa na mtu mwingine ambaye atasupport kile ambacho unakifanya, kwa maana ya kuinvest zaidi kwenye muziki wako.
Nahitaji pia management, na pia na wasii ambao wako kwenye management wabidi wafanye kazi kubwa na nzuri ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye maisha yao, ingawa wengi wao wakiwa kwenye management ndio wanafanya mengi ya miyeusho. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kwamba nahitaji management na kweli, yani nahitaji serious, ila watokee watu serious, kwa sababu wengi wanakuja kama promoters, wanahitaji tu tufanye show, lakini hawana malengo, hawana mtaji, hawana connection, vitu vingi ambavyo mimi sina kwa sasa hivi. Kikubwa zaidi ni kuwekeza mtaji.
Yeah. Lakini mwanzoni ulikuwa kwenye lebo na ulitoka kwenye lebo ukaona itakuwa fresh zaidi ukisimama mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu gani hakijaenda sawa huko kwenye kusimama mwenyewe?
No, management iliamua tu ku break up, hakukuwa na taarifa yoyote kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea au nini kinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo kama mwanajeshi huwezi kukubali kufa kwenye vita, inabidi upambane, na still mpaka leo tunaendelea kutoa kazi kama hivi.
Yeah, man. Noma sana.
Yeah.
Mwaka jana kuna ngoma almost 4 ambazo umefanya collab. Kuna ambao ulifanya na Kala Jeremiah, Kuna nyingine ulifanya na Mr Blue, nyingine ukafanya na Kusa na ukafanya ngoma nyingine na Jolie.
Yeah. Yeah.
Lakini katika ngoma zote hizo, ngoma ambayo ulifanya na Kusa peke yake ndo haikuwa na video. Nini hasa kilitokea?
Yes. Nayo ni changamoto ambayo imetokea. Unajua tunavyofanya collab tuna imagine kwamba tunagawana mashabiki, ingawa tuna wasanii baadhi ambao wanaelewa hichi kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mnapofanya collab kila mmoja mnagawana na yani kila mmoja kunakuwa na lengo. Mimi nilifanya naye kwa sababu niliamini kwamba yeye ana fit na amefanya vizuri ambavyo nilivyokuwa nimehitaji, lakini kufikia kwenye kushoot kulikuwa na changamoto ambazo nahisi sio vizuri pia kuziweka hewani, kwa sababu kila mmoja ana madhaifu yake na kila mmoja ana malengo yake kwenye kila kitu anachokifanya na mtu. Kwa hiyo haikuwa kufikia makubaliano mazuri ya kuingia kwenye shooting na kutoa video.
Okay, kuna vitu alivihitaji labda wewe haukuwa navyo.
Yaani tunaweza nikasema kama kukomeshana kwenye hizi kazi sometimes inatokea. Yeah.
Kwa hiyo manake kwa situation kama hiyo baadaye unaweza ukafanya kazi tena na Kusa.
Inaweza ikatokea kwa sababu
Ikitokea anakuja anasema mfanye kazi tena nyingine, itakuwaje?
unajua kuna kwenye maisha kuna vitu vingi vinatokea. Mnaweza mkatofautiana sasa hivi, baadaye mkaelewana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba siwezi kufanya kazi na Kusa au kazi yake, vyovyote inawezekana. Unajua sometimes usilipe mabaya, unaweza ukatenda wema afu ukaondoka.
Ngoma yako ya mwisho mwaka jana ulifanya na Jolie, hiyo inakuwa ni collab yako ya pili baada ya Mazonge nadhani.
Yes.
Nini ambacho kilikufanya ukaona sasa nimrudishe tena Jolie kwenye ngoma yangu nyingine?
Yeah. Huu ni wimbo pia wa muda mrefu na miaka karibia mitatu, na pia changamoto ni ambayo nimekutana nayo mpaka wimbo kusubiri kutoka ni issue ya video pia, lakini mwisho wa siku huyo ambaye ameshoot, nimeshoot naye kwenye wimbo ni mdogo wa mtu ambaye ni mdogo wake Jolie, kwa hiyo sio Jolie mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nilikutana na changamoto, Jolie alikuwa hayuko vizuri kiafya muda mrefu, na mpaka sasa hivi tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke vizuri na arudi kwenye afya yake. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo ilinitokea kwa mwaka jana ni hiyo.
So hapo nimepata picha pia kwa vitu vyote ambavyo vimetokea kwa mwaka jana, ndio maana imekuja hii ngoma ya Nibariki.
Yeah.
Wazo lilikujaje la ngoma hii Nibariki? Na naona pia production umehusika wewe mwenyewe, lakini yupo Shivo pia.
Yeah. Yeah. Kikubwa zaidi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo kwa madhehebu yote, kwa binadamu wote wa Kristo, Waislamu na wengine ambao hawana dini. Tunaamini Mwenyezi Mungu yupo na tunahitaji baraka zake. Kwa hiyo kila mmoja naamini anahitaji baraka za Mwenyezi Mungu ili kuishi kwenye usawa, na naamini kila mmoja ana ndoto zake, ana malengo yake. Kwa hiyo baraka za Mwenyezi Mungu zinaweza kutufikisha au kutukaribia, yani kukaribia malengo yetu au ndoto zetu ambazo tumeziweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunategemea baraka na kwa wimbo huu ambao nimeuimba Nibariki, ukiusikiliza kwa madhehebu yote, sijataja dini yoyote. Kwa hiyo ni wimbo wa mashabiki zangu wote wa dini zote, wakiusikiliza wataona kwamba Bright ameenda nje ya box, na naweza nikasema ni wimbo ambao unaweza kumhamasisha mtu kuona kwamba kumbe changamoto ni moja ya njia ya kuweza kupitia na kuweza kuyaona mafanikio yake.
Yeah, nimeona umeachia ni lyrics video ile. Tutegemee official video.
Yes. I say chochote kinaweza kutokea na nimeachia hivi karibuni. Kwa hiyo ikiwa mambo yameenda vizuri zaidi hivi karibuni tutakuwa na video official, ingawa tuna project nyingine ambayo hivi karibuni inaweza ikatoka pia.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako Bright Music. Kama una chochote cha mwisho kwa ajili ya mashabiki yako ambao wanakusikiliza sasa hivi kutoka hapa Tabora, unaweza ukazungumza.
Mimi kikubwa zaidi mimi nawapenda sana Tabora, ni kama home sweet home. Pia ni watu ambao wanasupport kazi zangu, ninyi pia Uyui FM na wengine wote ambao wanasupport kazi zangu.
Yeah.
Kubwa naomba muendelee kusupport, kwa sababu bila wao au bila ninyi mimi siwezi kufanikisha career yangu ya muziki kukua na kupata pesa kupitia muziki.